Careless life, blindly believing that God will help us. And that is why most poor people are in church. Praise God. Haikuwa iwe hivyo kutoka mwanzo. Kutembelewa na Mungu inafanyikaga kwa watu wote, hata wale hawajui Mungu. Lakini inasaidia yule ambaye ako na mbegu mchangani. Mungu huachilia mvua akijua kwa hii dunia kuna watu wawili. Kuna wale watu wanakuaga na mbegu wanapanda, na kuna wale watu wa kukula mikate. So wewe kama unapataga mshahara yako unakula yote, usingojee Yesu akuje kubadilisha maisha yako. Ni wewe utabadilisha. There is a kind of life we need to live as believers, even if we are going to heaven. And poverty is not humility. Sleeping hungry is not being humble. Actually, the poor are so proud. Ui, jaribu kutoa mtu kwa shida haki. Watu hawana kakitu. Mtu tu alinunua peg za 15 bob akaongeza, ataongea plot yote. Nani hapa alisongesha peg zangu? Ni kama peg ni mtoto. Nani alisongesha? Watu wanunue peg zao. Waachana na peg zangu. Kwani hamuishi kwa plot nyinyi? Na muhame, Mungu atemte jambo. Haujakuta kesi ya peg kwa ploti? Ni nini mnanigomea? Haujakuta kesi ya peg kwa ploti yenu? Alitoa wapi confidence ya kuongea? Ni alinunua peg na akachoma zisiibiwe. Unakuta kila peg imechomwa kichwa, imekatwa na kamsumeno, imeandikwa jina peg. Tafadhali, kile unapata wakati uko na nguvu, usiweke yote kwa tumbo. Mungu akupeagi ikiwa ya leo. Wewe ndio umeamua kukula mbegu. Kile Mungu anakupea kinakuaga, anakupatia kizaanie kwa mikono yako, upate cha leo na upate cha baadaye. You must teach yourself to delay gratification. Lazima ujifundishe kuahirisha starehe. Pray as you will, but retirement will come. Turn to your neighbor, tell them, pray as you will. Kuna siku utakuwa mgonjwa. Aya, pastor, unataka tujitabirie shida? Tigai olimo. Hii dunia tunaishi, wacheni kuwa excessively spiritual. Hata pastor, usipokaa vizuri, ujue kujipanga. Kuna siku, there is a day for everyone. Ecclesiastes imesema kuna siku ya furaha. Najua hamupendi kuambiwa hii, lakini nitakwambia. Kuna siku hautakuwa na mshahara. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba watu wa dunia ni werevu, wanajua kujitafutia maisha duniani. Tumbo haielewi, na hakuna tumbo imeokoka na hakuna tumbo haijaokoka. Ya mwizi na ya pasta zote zinasikiaga the same. Mwizi mwerevu anaweza ishi, pasta mjinga akufe. Gadho. Hey. Mwizi mwerevu mwenye ataficha kile aliiba, siku ya kukula atakula kitu aliiba, juu alikuwa mwerevu akaficha. Genesis chapter 1 and verse 14. Let there be lights in the firmament or in the expanse, but my Bible usually ni New King James. Then God said, let there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night, and let them be for signs and seasons and for days and years. Mwanzo wa mambo yote, Mungu akaumba majira na misimu, na akasema kuwe na mianga miwili, jua na mwezi, za kugawa majira na masaa, ndio kuwe na usiku na ndio kuwe na mchana. Praise the living God. Ecclesiastes 3 verse 1. There is a season for everything and there is a time for everything under the earth. Genesis 1:14. That God who created the earth aliumba kuwe na majira tofauti tofauti na akaamua kugawa.
Ni lazima kila mwanadamu atapitia majira ya mchana na ya usiku. Lazima kila mwanadamu, uokoke usiokoke, lazima utapitia. Lazima utapitia majira ya usiku na ya mchana. Lazima utapitia majira ya kuzaliwa na ya kufa. Lazima utapitia majira ya kupanda na ya kuvuna kile ulipanda wakati wa majira ya kupanda. Praise the living God. Na hilo sio jambo unaweza libadilisha kwa maombi. Ni jambo ambalo ni lazima liwe. Majira ni lazima yawe. Praise the living God. Sasa wewe unafaa kutafuta hekima ya kutake advantage ya majira yote mawili. How to take advantage of those two seasons, because they will always come. They will always come. Leo uko labda kwa kipindi cha machozi, but I assure you that kuna kipindi cha furaha Mungu ameweka. Are we together? Na wewe uko kwa kipindi cha furaha. I am a truth talker. I will tell you the truth. Uokoke usiokoke, kuna majira ya machozi. Mpaka akatwambia kwamba kuna majira ya kuua na kuna majira ya kuhifadhi hai. There are seasons in life. Are we together? Kuna season ya mti wa matunda kuwa na matunda, na kuna season huo mti hauna matunda. Neno linasema na Yesu akafika akaukuta mti wa mkuyu, akaangalia akakuta una majani, lakini akapata kwamba hakukuwa na matunda ndani, kwa sababu haikuwa majira ya huo mti kuwa na matunda. So kuna majira ya kila jambo chini ya jua. Praise the living God. Amen. Genesis chapter 8 verse 22. While the earth remains, seed time and harvest. Muda wote nchi idumupo, ama for as long as dunia itakuwa, majira ya kupanda na majira ya kuvuna, majira ya baridi na majira ya hari, nyakati za kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku. Nani aliwaambia Kiswahili ni rahisi? Twende Kizungu. As long as the heaven, sorry, as long as the earth endures, seed time and harvest. Hii ni memory verse. Sema, as long as the earth endures, as long as the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Hazitaisha na zitadumu mpaka dunia itoke. Praise God. So somebody is wondering, Pastor, unatupeleka wapi? Leviticus chapter 26 verse 4. Walawi 26 mstari wa 4. Then I'll give you rain in its season. Ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. I will send you rain in its season, and the ground will yield its crops, and the trees of the field will yield their fruit. The opposite is true. There is a season God will not send rain. So because he will not send that rain during a certain season, you will not have crops in your farm, and you will not have fruits on your trees. You will only get these things in the season that the Lord sends rain. Twendeni Bethesda. Kuna kisima cha uponyaji. Wagonjwa wamekaa pale kwenye matawa kadhaa, zinaitwa porches, yani kulikuwa kumetengenezwa, acha tuziite hema kadhaa.
Wagonjwa wako pale, Mungu anawaona, anajua ni wagonjwa, wanahitaji kuponywa, lakini walikuwa wanangojea kipindi fulani fulani, malaika wa kukoroga maji anatumwa. Akifika akikoroga maji, yule anaruka anapona, yule hajaruka anapitwa, anangoja another season. And that is how God works. Usipojua kutumia majira, usipojua kuruka kwa maji wakati yamekorogwa, ni kama mkulima ambaye saa hii ndio anajikusanya na mbegu ati anaenda kupanda. Mvua ya kupanda imepita. Sasa tunangoja mvua raundi ya pili ya kufanya kile kiko kwa shamba sasa kikomae. So ukikubali kupitwa na majira in your life, kile ufanyika Mungu ubaki kuwa Mungu na wewe unabaki kuwa mtu na shida yako mpaka wakati kutanyesha tena, mpaka wakati Mungu atanyesha mvua yake tena. Praise the living God. Today I am here nikoroge roho ya mtu kwa neema ya Mungu, ndio kila mtu aanze kujifikiria na aanze kujitafuta. Siongei leo tu mambo ya kwenda mbinguni, naongea kuhusu kuishi hapa duniani kwa hekima, sababu Yesu alisema wana wa dunia ni werevu kuliko wana wa ufalme, sababu wana wa dunia washajua jinsi ya kusurvive kwa dunia. Watakatifu nao wamesingizia kila kitu katika maombi na kukaa kanisani wakingojea, lakini hata wakati maji yanakorogwa huko nje, watakatifu hawaelewi. Praise the living God. Mpaka hapo tumekamatana. Psalms chapter 4 verse 7. Kupita yao wanapozidishiwa nafaka kwa divai. Kiswahili kimepunguza maana ya huu mstari. You have put gladness in my heart more than in the season that their grain and wine increased. David confirms something. Anaongea kuhusu msimu fulani ambao watu hujikuta nafaka zimewaongezekea. In your life be very careful kujua ni nyakati gani Mungu hukubariki. Ni lazima uelewe ni nyakati gani Mungu hukutembelea. So Daudi anasema umeijaza furaha moyoni mwangu hata kuliko vile watu hufurahia. Kwa hiyo misimu ambayo inakuaga ya kuongezeka kwa nafaka, kuongezeka kwa chakula, kuongezeka kwa mazao, inakuaga ni season. Kuna watu ninaongelesha leo, mko na mishahara ambayo leo hii mnafurahia, lakini hapa mbele hautakuwa na mshahara. Nataka nikufunze vile utaishi kwa season zote mbili. I want to teach you how to live within those two seasons because you can't change them. They are fixed for as long as the earth endures. Seed time and harvest shall never cease. There's a time to plant. There's a time to uproot. There's a time to invest. There's a time kukula kile umeinvest. Proverbs chapter 30 verse 25. Chungu ni watu ama ni wadudu wasio na nguvu. Chungu ni ants, mchwa. Hiki Kiswahili cha Tanzania kitatuonyesha maneno. Mchwa ni wadudu wasio na nguvu, lakini wao huwa wanajiwekea chakula wakati in the summer, yani kumaanisha wakati ambapo kuna chakula wao hujiwekea, sababu wanajua kuna wakati misimu itabadilika. So the ants are wiser than people. They know there is a season ambayo haitakuwa vile ilivyo leo. Niliishi kuwa, I think the last 2 months nikiwaahidi kuna siku nitawafundisha kwa neema ya Mungu. Si kwamba najua sana, lakini Roho wa Mungu hunifunza mambo mengi, ndio nifunze watu. Wakati mmoja Roho wa Mungu akaniambia, Pastor, na nitasoma leo katika kitabu cha Isaia mlango wa 50, I think it's Isaiah chapter 55 verse 55 verse 10 around there tutasoma. Mchwa ni mwerevu, yeye anajua hana nguvu, lakini atatembea akitafuta punje moja moja tu. Anaenda kwa ganda la mua, anatoa kadogo, anaenda anaficha. Anakimbia tena, anakuta mtoto wako alikuwa anakula, akaacha ameangusha chembe chembe za mchele, anaenda anachukua kamoja kale ataweza kubeba, anaenda anakaficha. Sasa siku ya mvua ikifika, chungu anajua hawezi kuja kutembea huku juu. Mchwa anajua hatatembea, anaenda anajifungia na hata kufa. Lakini mwanadamu tuko na kasoro, lazima tujifunze na chungu. Na neno linasema, ebu enda kwa chungu wewe mzembe, ukajifundishe maisha. Chungu ama mchwa, yeye hana captain, lakini anajua kujicontrol, anajua kujikusanyia kwa sababu ya wakati ambapo kutakuwa misimu imebadilika. We need to be wise. Na hata mambo ya roho inafaa kutuerevusha. Are we together? Some of us, we are living a very careless life, blindly believing that God will help us. And that is why most poor people are in church. Praise God. Haikuwa iwe hivyo kutoka mwanzo. Ni watu wa Mungu tumezembeshwa akili kidogo. Na leo tutapona. Ambia mwenzako leo tutapona. Leo tutapona. Mimi naweza taka kuwa mwerevu kuliko mchwa. Isaiah chapter 55 verse 10, as I mentioned. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Now, I want you to focus here because this is what the Spirit of God was speaking to me the time alinipa huu ujumbe miezi miwili imepita. As the rain and the snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish. This is the message. So that it yields seed for the sower and bread for the eater. Watu wengi hapa, kusema ukweli, unakulaga kila kitu kinakujaga kwa mikono yako na unasema kesho itajitetea. Hakuna kesho itajitetea. Geukia mwenzako mwambie kesho ni wewe utaitetea. Hiyo maisha ya kesho itajitetea, watakatifu wacheni. Sisi tunafaa kuwa tunaelewa kutumia majira kuhakikisha siku zetu za usoni hapa duniani zitakuwa ni siku ambazo hazina kilio. Na baada ya hiyo, vivyo hivyo tuwe kama wale wanawali watano werevu ambao walijua mafuta inaishaga, wakaweka spare. Praise God. Watu wengi hapa, hii mvua ya Mungu inanyeshaga kwa maisha yako kila wakati. Na ikinyesha inanyesheaga yule amesoma na yule hajasoma, maskini na tajiri. Na siongei mvua literal, siongei ile. Kutembelewa na Mungu inafanyikaga kwa watu wote, hata wale hawajui Mungu. Lakini inasaidia yule ambaye ako na mbegu mchangani. Kitabu cha Proverbs 24 verse 27. Alafu uandike Proverbs 13:11. This is not I'm laying a foundation, my main scripture si easy. I'm just trying to lay a foundation ndio kila mtu ajipate katika neno la Mungu. Proverbs 13:11, Proverbs 22:7. Hizo andika ndio tukisoma Proverbs tutoke hapo. Tuanze na 24 verse 27. Tengeneza kazi yako huko nje, ujifanyie kazi yako tayari shambani. Ukimaliza sasa jenga nyumba yako. Mwandishi wa Methali anatupea hekima ya kuishi.
Finish your outdoor work and get your fields ready. After that, build your house. Anasema hivi, jibidiishe sana kwanza kuandaa maisha. After hiyo, after umeandaa maisha na umejinyima katika ujana wako, wakati umeajiriwa, wakati biashara inakukubali, umejikaza, umejinyima, umejiandaa, alafu sasa after hiyo, sasa unaweza, hii anasema sasa jenga nyumba yako, anamaanisha sasa unaweza rudi sasa katika kuketi ufurahie. Lakini sisi tunaishi the other way round. Tunaanza na kufurahia tukijiambia you only live once. Alafu after that sasa tunajikuta you don't live once, you live every day. Geukia mwenzako amwambie you don't live only once. You live every day for the next so many years. Hii generation yetu inajiitaga YOLO. You only ni ujinga ya shetani. You live every day. Kila siku unaamka unakuta bill. Uokoke usiokoke, landlord utalipa. Geukia mwenzako amwambia hakuna maombi ya kuzima landlord. Hiyo maombi ikupe rent na ikujengee nyumba yako sasa. Hakuna njia ingine. So stop deceiving yourself that you live only once. Kwa hivyo aka kenye nimeangukia, wacha nikule yote. No. Mungu nikufunze kitu leo. Mungu apeagi watu mkate. Never. Mungu anapeaga watu ngano. Niilete uelewe. God does not give people bread. He gives people, anakupea nini? Seed. Mshahara wenye unapata 30,000. Ukifanya hiyo ndio utaishi nayo. You remain a perpetual pauper forever. Na utaretire. Na hakuna mtu atakuitia hiyo 50,000 tena after umeretire. So hiyo siku ndio utarealize you don't live once. You live every day. And the older you get, the more serious life becomes. Majukumu ni mengi. Msichana wako ameenda huko amezaa, amekuletea nyumbani. Ulikuwa umesema, oh, mimi nimemaliza kulea. Kumaliza gani? Anakuletea triplets. Anaacha hapo na anaenda Mombasa. Sasa unarudi tena kutafuta diaper, ndio unajua zilipanda bei. Na wewe you only lived once. So ulikula kila kitu. Season yako yenye ilikuwa ni ya mvua, ulikula. This takes me to the book of Acts chapter 11 verse 28. Matendo ya Mitume 11. Najua kuna Proverbs hatujasoma tu. Ebu read those Proverbs and then tukuje kwa this one. Hizo tu ni za, they are just pointers. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka. Kwa hivyo hiki financial breakthrough unangojea kia 20 million kikuangukie siku moja. Wachana na hiyo. Mali inatafutagwa kama mchwa vile ana save wakati wa summer. Mali inatafutagwa na inatafutwa, you gather, but you gathers money little by little makes it grow. Kwa hivyo usingojee siku moja utatajirika. Kile unapataga leo, hicho ndicho kinaitwa seed for the sower. Najua watumishi walimanipulate hiyo mkaanza kuwapeaga wao watajirike, lakini I want you to understand the real meaning of this scripture. Mungu huachilia mvua akijua kwa hii dunia kuna watu wawili. Kuna wale watu wanakuaga na mbegu wanapanda, na kuna wale watu wa kukula mikate. So wewe kama unapataga mshahara yako unakula yote, usingojee Yesu akuje kubadilisha maisha yako. Ni wewe utabadilisha. Niliuliza watu wa Wednesday, kichwa yako ni mzuri ikiwa unapata mshahara wa 30,000 na within 1 month umekula pizza 5, dole wewe haufikirii.
Geukia mwenzako amwambie kama uko hivyo ufikiri. Pizza ni pesa ngapi? Kwanza pizza ni nini? Leo mko semina ya maisha. Mbingu ni mbali, wacha kwanza tujiandae. Tusikufia jangwani. Are we together? Pizza ni nini? We ni chef. So pizza moja, wacha hata tuweke pizza mega. Mega saa hii iite ya 2000, si ndio? Mega ya 2000 ni unga kiasi gani? We ni mpishi. Ni chapo ngapi? 500 ni mingi my brother. Hata mimi niko sawa. Kupika najua. 500 grams ni unga nusu hii hapana. Hiyo unga si imewekwa yeast. Hii unga ya, kwa hivyo ni chapati moja imefura. Tuongee ukweli wa Yesu. Chapati moja ime. Haya, juu yake ikaekelewa nini? Nyama ngapi? Za 20 bob. Haya, wekelea nini ingine juu? Nyanya ya pesa ngapi? Ya kobole. Aishi hapo. Ni nusu nyanya na nini ingine? Hoho. Woi, kwanza hoho. Hata inaitwa majina ya madharau. Hoho ya pesa ngapi? 10 haishi hapo, inakatagwa kamba kama 1 2 3 4 inamwagwa juu. Nini ingine? Kitu tu expensive kwa hiyo kitu please. Ni cheese, na cheese ni maziwa. Hii cream ya maziwa hii ndio wanafanyaga, wanaifanyia uppercut, undercut, nini na nini, inatokea ikiwa solid. Sasa ikiwekwa pale alafu inyunyiziwe chumvi, mtu wa 30,000 salary inakuita tu hivi, inakuonea mbali, inakwambia oka, kuja jinga hii, oka, kuja ukue fukara, come and be poor. Sasa kitu ya 8 bob, kitu ya ikienda sana 150, wacha tuipandishe kidogo, kitu ya 150 unalipa ndio uonyeshe watu wewe ni middle class. Middle class na 30,000 Kenya. Middle class. Praise God. Pastor ako sawa? Ama twende home. Sasa wewe utakula pizza zako 5, hiyo ni 10,000. Haujui kuna siku mshahara itakatika? Ama unadhani utawork forever? Do you think that company will need you when you are beyond 50 years? Na kuna watu wachanga wamekuja. Wewe sasa ndio unajifunza kutumia smartphone. Kuna kuja ka generation kanaitwa ka generation ka AI technology. Ako ni kengine, sio sisi. Hata nyinyi mlikuwa mnaringa hapa na smartphone. A generation is coming yenye sisi tutakuwa obsolete. Sisi tutakuwa kama watu wa typewriter. Secretary wa typewriter unamjua? Ta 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 na kidole moja hivi. A Z B. Unakumbuka huyo secretary wa shule? Mwenye anapiga kitu inapiga kelele mpaka inabidi room ya secretary inakuwa imefungwa juu hamwezi fanya kazi hapo akitype. Para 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 para. Sasa tukakuja na aka ka generation ka computer. Sasa kanakuja kengine si ka hiyo. So unataka kuniambia you will work for the next 50 years ndio ukulage aka ka 30,000 kako unakula pizza ya 10,000 per month. Pastor, hiyo sasa inatuleta aje kwa Yesu? Shida si kuja kwa Yesu, shida ni kukaa hapo. Juu ukiwa njaa utamtukana. Shida ni hiyo. Hata wale Wakristo wabaya kabisa ni wale waombaji wa 40 days wenye hawana rent. Ni wachawi wa kiroho. Unageukaga mchawi wa kiroho kama ujui uchungu. Mbona mimi ndio naomba kuliko wengine, lakini wao ndio wako na nguo, mimi sina. Sasa unageuka mbaya. My friend, kukosa ni mbaya. Tuombeni Mungu tutoke kwa hizi shida, lakini zaidi ya maombi. Hebu gonga hii yako juu, saa ingine ifanyagi. Hata mimi nagonga yangu juu. Nimeifanya hata mimi mambo mpaka nikarudi nikajiuliza, do I have a head here? If I have, is it functioning?
The other proverb, tutoke hapo ndio tuende kwa Acts. The rich rule over the poor. Sasa hii ndio shida. Uokoke usiokoke, if you are poor, the rich will rule over you. Hata kwanu nyumbani, sauti yako na wokovu wako haisikiki. Ndugu yenu yule muovu mwenye ako na pesa ni yeye anaamuaga. Na fadhe akikuja Nairobi akujagi kwako, anaendaga kwa kijana yake mwenye ako na pesa. Wewe uko na nini? Uko na maombi. Anakujaga kwako tu wakati ni mgonjwa, juu anahitaji maombi. Ai ai. Si hivyo? Nani huitwa nyumbani wakati kuna mkutano ya kuamua mambo ya shamba? Ni muombaji ama ni mtoaji? Sasa wewe unatoa nini? Maombi. Tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake yule amkopeshaye. Nakwambia ukitaka kuishi maisha iko na uchungu ni hii. Hii. Unafanyikaga mtumwa. Huyo mtu anakutawala vile anataka, sababu uko na kitu yake. Mimi nataka tutoke hapo. Mimi nataka tutoke. Tutoke hapo. Praise God. Tutoke. Pastor, you're getting personal. See, that's why I'm here. I'm not speaking to people. I'm speaking to you. Hebu geukia mwenzako pastor, mwambie pastor ako personal. Juu ni wewe anaongelesha. Saa hii uko kwa ka fourth born. Na Julai ndio hii tena ka fifth born. Ama hujui wengi wanazaliwa kwa mwezi wa? Eh? Hujui? Utajua sasa. Pastor, hapo umesema nini? Wewe kaa hapo. Sasa si ujiulize, kama kanakuja tukue tutano, school fees ya kamoja ni ngapi? Na sisemi tusikuje, tukuje twingi, lakini tufanyeni si kazi tu, calculation. Ay, Pastor. Acts 11:28. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, jina lake Agabus ama Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatokea katika siku za Klaudio. Tuendelee. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa ama alivyoweza, wakaamua kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Kanisa lilikuwa limekusanyika, alafu Mungu akaongea jambo si la kiroho kama vile anaongea leo. God spoke something that is not as spiritual as people might expect in church. Agabus the prophet akasimama akasema, na Mungu ameniambia kuna kuja kuwa na kiangazi dunia yote, na hiyo kiangazi itakuwa ya wakati wa mfalme anaitwa Klaudio. Nao watakatifu hawakudharau, wakajua si roho wa Mungu atatuvukisha, atukulagi roho. Hebu ambia mwenzako, we haukulagi roho. Mwambie hatutakula Biblia, hatutakula wimbo ya praise and worship. Kaini hata we. Unajua we can become too spiritual mpaka tukue earthly useless. Tukue hapa duniani tuko useless because we are too heaven minded. Heaven begins. Awala hawasemi heaven begins where? Usipo experience mbingu hapa, si utaenda kuiba dhahabu huko na unasikia ni za barabara. Kama huko ziko kwa barabara, si utaenda kuiba huko? Ai ai. Si heri you experience kitu hapa. Okay, umeileta mtu kutoka ushago umpitishe hii maisha ya Nairobi siku mbili tatu, yeye anaona ni raha kukula chipo. Anakula chipo mara ngapi kwa siku? Eh? Umeleta house help kutoka ushago ukute macoin zote kwa nyumba zilikula chipo mwitu.
Mara kama 5 kwa siku. Then after 1 month hataki tena. Kwa nini? Ashajua ni viazi. Ashajua ni waru. Roho imekinai. Sasa tusipo experience hiyo maisha ya mbinguni hapa, tukienda huko tutasumbua na urafi. Tell your neighbor, kula hapa. Ishi hiyo maisha mazuri hapa. Sasa tukienda mbinguni tutakuwa tumesha experience. Usha experience. Na unasikia malaika wako na mana. Unaweza enda huko uraruane uanze kupigana na malaika kwa sufuria. So kula huku. Ni fumbo nimekufumbia. There is a kind of life we need to live as believers, even if we are going to heaven. And poverty is not humility. Poverty is not humility. Sleeping hungry is not being humble. Actually, the poor are so proud. Ui, jaribu kutoa mtu kwa shida haki. Actually, matajiri wengi ni wanyenyekevu sana. Watu hawana kakitu. Mtu tu alinunua peg za 15 bob akaongeza, ataongea plot yote. Nani hapa alisongesha peg zangu? Ni kama peg ni mtoto. Nani alisongesha? Watu wanunue peg zao. Waachana na peg zangu. Kwani hamuishi kwa plot nyinyi? Na muhame, Mungu atemde jambo. Haujakuta kesi ya peg kwa ploti? Ni nini mnanigomea? Haujakuta kesi ya peg kwa ploti yenu? Alitoa wapi confidence ya kuongea? Ni alinunua peg na akachoma zisiibiwe. Unakuta kila peg imechomwa kichwa, imekatwa na kamsumeno, imeandikwa jina peg. That tells you how proud a poor person is. Nataka tufike mahali sasa pa kuelewa majira na tuyatumie. Neno linasema ripoti ya kiroho ikaja kwa wanafunzi kina Paulo na wenzake kwamba kuna kuja kuwa na siku za kiangazi mbele. Kwa hivyo waliposikia ule ujumbe, they took action. Wakaanza kukusanya chakula na wakajua kuna wale wako kwa maeneo ambayo yatakuwa yamepigwa zaidi na kiangazi. Wakaanza na mapema kutuma chakula kule. We must take action. Tusiwe watu tu wa kukaa ni kama hatujui kuna kesho. Sasa tuende kwa kitabu cha Genesis chapter 41 verse 22. Kisha ni Farao ameona maono, na najua unajua hiki kifungu, lakini vumilia nikufundishe. Kisha nikaona katika ndoto yangu, ni Farao anaambia Joseph, na tazama masuke 7 yanatokea katika bua moja. Akaona mahindi inatokea mahindi 7. Aha. Masuke 7 yanatokeza katika bua moja, mema yamejaa. Akaona mahindi vile inafaa kutoa mahindi moja pande hii, moja pande hii, sorry, ama moja most of the time. Akaona mahindi yake imetoa mara 7, 7. Na zilikuwa mzuri sana. Na kuna watu hapa, hiyo ndio maisha yenu leo. Kila kitu unafanya kinafaulu. Kila kitu unafanya kinafaulu. Wengine it is in their past. Wengine it is coming. A time where mahindi yako itatoa saba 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 saba. Tuendelee. Endelea. Natazama masuke 7 membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Tena akaona, umeiona wakati mahindi imeanza kuweka, sita, kama inaweka tatu itaweka tatu, lakini si kubwa ndani mpaka zikomae, si ni kweli? So akaona ni kama moja ilikuwa imeanza kuweka 7, lakini all of a sudden ikakauka. Tuendelee. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke 7 mema, Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Tuendelee. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao atakavyofanya hivi karibu. Mungu amekuonyesha wewe Farao kitu anakuja kufanya sasa. Pause, unipe Daniel chapter 2 verse 21. Just a verse. Andika in that series. Daniel 2:21 and then tutarudi. Yeye hubadilisha majira na nyakati. Just that. Mungu ndiye hubadilisha majira na nyakati. So Joseph anaambia Farao, hiyo ndoto umeota ni Mungu amekuhurumia, akaamua kukuambia kile anakuja kufanya. Ni yeye huwa anatoa mvua, analeta kiangazi. Ni yeye hutoa kiangazi na analeta mvua. So akikupenda anaweza kufunulia kile anakuja kufanya next. Ndio wewe ujipange. Hebu ambia mwenzako jipange. Praise the living God. Hallelujah. Turudi Genesis. Aya, Yusufu akamwambia Farao, tuendelee mstari ufuatao 20. Wale ng'ombe saba wema. Sasa hapo nyuma nimeruka. Ndoto ya kwanza ya Farao, alikuwa ameona ng'ombe saba wanono wazuri sana. Kisha shortly after akaona kumetokea tena ng'ombe wengine saba wakonde, wakakuja wakameza ng'ombe wale walikuwa wamenona. Sasa ya pili ni hii aliona ya mahindi. Sasa wakati anatafsiriwa anaambiwa wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7, na ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu ambaye hakuwa na mahindi yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa, na hakuna kitu mutafanya kubadilisha. Pray as you will, but retirement will come. Turn to your neighbor, tell them, pray as you will. Kuna siku utakuwa mgonjwa. Aya, pastor, unataka tujitabirie shida? Hii dunia tunaishi, wacheni kuwa excessively spiritual. Hata pastor, usipokaa vizuri, ujue kujipanga. Kuna siku, there is a day for everyone. Ecclesiastes imesema kuna siku ya furaha. Najua hamupendi kuambiwa hii, lakini nitakwambia. Kuna siku hautakuwa na mshahara. Hey. Please nisaidie juu wewe uko sawa, huyo mko naye hayuko sawa. Hebu mgeukie. Mwambie kuna siku hautalipwa. Si muangalia kwa macho. Kuna siku hautalipwa. Shida nayo ni hii. Hautaiambia tumbo, we, unajua mshahara imechelewa. Hapo ndipo watu huanza kukula carpet, unakula pillow. Kama watu walifika kula watoto. Unajua kukula carpet si lazima uweke kwa tumbo. Unaanza kutoka nayo tu polepole ukitafuta Shylock. Unaenda unamwambia nishikie hii unipe 300 ninunue unga. Pesa ya kwenda kutoa carpet hakuna. Carpet umekula. Unaangalia tena kwa hii nyumba ni nini ingine? Unaona meko, unasema si mtu anaweza pika na stove. Unachukua meko ya 5,000, unaenda unapeleka. Unapewa 1,000, unaenda unanunua stove ya 750. Hiyo meko hautawahi pata pesa ya kuiendea. Umeona vile watu ukula sasa, unakula vitu zako, unakula pilo, unakula kiatu, tumbo haielewi. Na hakuna tumbo imeokoka na hakuna tumbo haijaokoka. Ya mwizi na ya pasta zote zinasikiaga the same. Mwizi mwerevu anaweza ishi, pasta mjinga akufe. Gadho. Hey. Mwizi mwerevu mwenye ataficha kile aliiba, siku ya kukula atakula kitu aliiba, juu alikuwa mwerevu akaficha. Sasa ni nini nyinyi mnaniangalia hivi? Okay.
Yesu anasifu mwizi mmoja kwa Biblia, anamuita the shrewd manager. Anasema kulikuwa na manager mmoja ambaye alikuwa ameandikwa na bosi wake kukopeshana pesa. Sasa boss akaamua kumfuta. Alipojua atafutwa, aliita wale watu walikuwa wamekopesha pesa, akawaambia kujeni, panga line. Anawaambia haya, wewe nilikuwa nimekukopesha ngapi? Anasema 1K. Anamwambia ongeza 0, useme ilikuwa 10. Ilikuwa the other way round. Ilikuwa the other way round. Yako nilikukopesha ngapi? 10K. Andika 1. Na wewe ilikuwa 100,000. Andika 10K. Kata hiyo 0. Sasa alifanyia hao watu hivyo wote. Yesu akamsifu, lakini hakusema ataenda mbinguni. Hakusema ni mtu mzuri, alisema ni mtu mwerevu. Kuna tofauti ya uzuri. Sasa kile tuko nacho sana. Hebu geukia mtu mwambie kile wewe uko nacho sana ni uzuri, uko na mingi, uwerevu ni kidogo. Hapo ndio kasoro iko. Yesu akasema huyu mtu ndiye alimuita shrewd manager. Akasema huyu mtu ni mwerevu, ameangalia kesho, akajua ninatolewa kazi, sitaishi kwa boss, nitaishi kwa kijiji, wacha nitengeneze urafiki na pesa ya boss. Sasa akasema, Yesu akauliza, huyu mtu akienda kwa kijiji hatapokeleka? Ndio nimewambia mwizi mwerevu anaiba kwa serikali, anaretire Karen. Muombaji mjinga anaretire Kware. Neke. Na maombi ni mingi na Kware nyumba ni ya mabati, kwa hivyo jirani anakusumbua, ukiomba anakwambia we punguza sauti. Tell your neighbor, be wise. Yesu hakumaanisha the shrewd manager is righteous, alimaanisha he is sharp. Anatumia akili, anajua kuna kesho na tumbo ijui wokovu. Tumbo inajua tu lugha moja. Sasa Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba watu wa dunia ni werevu, wanajua kujitafutia maisha duniani. So huyu mtu anajua kuna kesho, anaamua we ni heri nikosane na mtu mmoja huyu boss, lakini nikitoka pale nje au marafiki wote, hata niamue kukulaga kwa kila mtu jioni moja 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 hivi, mimi siwezi kufa njaa. May you be shrewd, may you be wise, may you be sharp. Okay. Wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa ni miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemuonyesha Farao atakavyofanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana, yani people will not even remember kulikuwa na chakula, maana itakuwa nzito sana. Tuendelee. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha. Anytime you dream something twice, it is something that is sure. Ni Mungu, imeamuriwa. Sasa usiingie mlimani kuikataa, unaingia mlimani kuomba neema ya kuivuka. Ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao ajitafutie mtu wa akili, si mtu wa kiroho. Hapa ndio shida iko. Si wa Katoloni motwe ngaza nekewa ndoroguo tuko na wewe. Ai ai. Ai, imesema ajitafutie mtu wa kiroho.
Kuna mahali hapa unaona Yusufu akapiga magoti akaanza kuitana mbinguni. Kama Mungu ashakwambia kuna kuja hii, si ni wewe uamue sasa vile utafanya. Na ndio unasikia mtoto akikuuliza, "Mami, siwaambie Mungu basi atupatie," na vile unaombaga, siwaambie Mungu atupatie pesa ya chakula. Hiyo maneno inakukata, inakuchoma karibu ulaani mtoto. Mungu tu kwa sababu ya kuondoa aibu anafanya una kamuujiza tu kaunga. But sasa utaishi na muujiza wa unga wewe? We need to think beyond muujiza wa unga every day. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Aha, tuendelee. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema. Tafadhali, kile unapata wakati uko na nguvu, usiweke yote kwa tumbo. Mungu akupeagi ikiwa ya leo. Wewe ndio umeamua kukula mbegu. Kile Mungu anakupea kinakuaga, anakupatia kizaanie kwa mikono yako, upate cha leo na upate cha baadaye. You must teach yourself to delay gratification. Lazima ujifundishe kuahirisha starehe. Ndio neno likasema katika Proverbs, kwanza fanya kazi nje na ukusanye vitu, alafu ujenge nyumba. Praise the living God. Ama niharakishe sasa tuseme hey, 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 hey. Mungu anakuja. Sasa mimi nakufunza, akikuja utafanya aje? Unajua anaweza kuja tu uanze kusema, "Ah, ndivyo hivi anakuaga." Alafu arudi aende, alafu unabaki sasa unauliza, aya. Hujaiona vile watu wanakuwa excited kungojea kiongozi akuje campaign kwao? Wanakuwa excited, wanafunga duka, mtu anasahau, anaacha kitunguu kwa moto, anasahau kila kitu, anatoka nje kuona, ah, hii ndivyo anakuaga. Wewe ni mrefu, sikuwa najua ni mweusi hivi. Wa, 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 wa. Na amenona, wa, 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 wa. Hii, unaona, sasa hiyo umesahau mtoto uliacha hata ashaanguka kwa kitanda huko, hata huko huko. After kiongozi ameenda, ndio kichwa inarudi, haya, kumbe alikuwa tu anakuja alafu aende. Sasa unarudi tena unakuta mzee alikuja akazima moto, akakuta kitunguu ishaanza, ishaungua na mtoto ako chini, akaokota, alafu anakungojea, aongei, macho inaongea. Unamwangalia tu hivi, unajua hii ni safari ya Murang'a ishapangwa hii. Hii safari imejiunda. Praise God. Hujaiona vile watu kuwa excited, wanakuwa excited and then all of a sudden you realize mtu alitoka hapo na kitu. Ni yule mtu alienda akakaribia hiyo hema akasema, "We mkubwa, mkubwa," alafu akasema, "Sema unataka aje?" Anasema, "Mimi ninaomba kazi." Sawa sawa. Bodyguard, chukua namba ya huyu, muite. Hao wengine wote mlikuwa mmesindikisha huyu. So mimi sitaki Mungu ati akuje alafu tuwe tulikuwa tumekusindikisha. No, wacha kila mtu ajue ndio Mungu anakuja na atabariki watu, lakini lazima tujue kutumia wakati wetu wa utele. Sio kila siku customer watajaa kwa duka yako. Hebu tumia hiyo wakati wamejaa. Sio kila wakati utakuwa na nafasi kama hii. Mimi leo naweza kemea mapepo sana. Ukifika 90 uanze kuongea hivi naongea, utaanza kushikiliwa hapa na miti. Kayai. My friend, unajua tunaongeaga mpaka saa ingine unakohoa damu. Hizi kwanza siku za deliverance hata sitakai kuona simu karibu. Sasa uniambie uko 90 years na hukufanyia Mungu kazi, saa hii ndio unaanza kuweka to pay bill kwa TV. Now I want to build a mega church. Mega church ukiwa ushaenda retire. What did you do when you had the opportunity? Geukia mwenzako muulize, what did you do? Na kama ni dada ako hapo, mkumbushe vile aliringia vijana. Mkumbushe. Mkumbushe vile alikuwa anajiangalia hivi alafu anasema, "Do I look like your class?" Saa hii ulikonda haiko. Na uko 40 something, maisha inaendelea. Sasa wale wanakuuliza ni wazee wa wenyewe na hawataki kukuoa.
Sasa hii hakuna kwa kuangalia. What did you do? Na siku zako za ng'ombe kunona. Siku zako za ng'ombe kunona ulifanya aje? Wewe unangoja Mungu, lakini jiulize. Najua kuna mamilionea mumeketi hapa, mamilionea kwa historia. Si nilikuwa nazo. We, hiyo wakati nilikuwa nakunywa hapa, naacha saa 8 ya usiku. Hawa wakikunywa, nakumbuka klabu ingine. Naruka, naenda namalizia kwa hiyo klabu ingine. Alafu sasa nikiamka hata zimebebwa zote, lakini uzuri nikienda manager ananijua, ananitolea zingine. Saa hii zinatolewa wapi? Saa hii mtu anakujua ni wa dukani hapo ukitoka kwa kapuloti na hajakujulia uzuri deni. Umeambia we nipe kitunguu, andika pale kwa kitabu. Nipe hii, andika pale kwa kitabu. Ulifanya nini na miaka yako ya utele? Mwingine anasikia maneno inamkata, inamkata. Uzuri wa neno after imekata inaponya. So tutasaidiana. Na wakusanya chakula chote cha miaka hii miema ijayo, waweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Sasa tutakata tu kwa sababu ya muda. Hebu nipatie verse 53. 53. Miaka ile 7 ya shibe ikaisha kama vile tu ilikuwa imetabiriwa katika nchi ya Misri. Ikaanza kuja miaka ile 7 ya njaa kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia, sikizeni, Farao akawaambia Wamisri wote, endeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni hivyo. Ujisomee nyumbani, but nipatie chapter 47 verse 13. Time will not allow me to read a bigger portion. Genesis 47 verse 13. Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani, that is Israel. Zikataabika. Watakatifu ndio walikuwa wanahangaika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, niliwaambia yule mwenye anakuaga na kitu anafanyaga wengine wakuwe slave. Wewe mwenye hauna, inabidi akisema ruka ruka juu ndio ukule, utaruka. Haya haya. Mwenye ameshika chakula, the only food, akisema nitapea wale wataruka hivi, nakwambia mama, na uzito wako utaruka. Utaruka. Kweli ama uongo? Sasa Yusufu amebaki ni yeye tu ako na chakula dunia yote. Sasa amekusanya pesa yote, watu wamemaliza pesa everywhere. Kuna mtu ako na shilingi yote, everything imesema every shilling. Yusufu anasema hivi, Farao, tafuta mtu mwerevu akusanye kile tuko nacho leo kwa sababu ya siku yenye hatutakuwa nacho. Mungu akikupea mshahara mpendwa, akuage anakupea mshahara sababu ya leo. Hebu tuongee ukweli, na tumekemea hii pepo ya kutojisaidia sana, nikagundua hii si pepo sana, ni akili. Huwezi niambia unapataga 100,000 alafu after 2 days unaanza kukopa fare. Something somewhere is wrong and the devil is not involved. Geukia mtu hapo mwambie something is wrong. Stop blaming the devil. Use your head. Hello?
Ndio upande wa kiroho iko hiyo, tunaombaga sana na tunasaidiana mahali ulirogwa akili. Na unajua kurogwa ni hapa tu inakuwaga messed. Hapa tu. Unaanza kuona pizza badala uone mtoto anahitaji vitabu. Sasa unajua utapigia pastor simu ati mtoto hana vitabu. Mimi nimeitwa kuhubiri. Kana atia we. Sasa you can either eat your bread or you have it. So either uikule ama ukae nayo kwa mkono. Sasa he gives bread to the eaters. I refuse to be a eater. Nakataa kuwa eater. Wewe mwenye umeajiriwa, wacha kutumia mshahara kushibisha tumbo yako leo. Tumia mshahara ikiwa mbegu. Hey. He gives seed to the sower and then he sends rain. So ikiwa anatuma mvua anakuta ulikula mbegu. Hiyo mvua utaishi kusema kanisani hatubarikiwi. Na Yesu akasema yule hana atanyang'anywa hata hiyo kidogo hana. Itapewa yule ako nayo. Juu ashajua ku. Okay, there is another parable Yesu alipeana. Akasema the kingdom of heaven is like this, Matthew 13. The kingdom of heaven is like this. Kulikuwa, oh, that is Matthew 25. Asema kuna mtu alikuwa anasafiri, akaita watu wake wafanyakazi. Mmoja akampea talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Watano akazalisha zikakuwa 10. Wa pili akazalisha zikakuwa 4. Watatu ni mimi na wewe. Ni mimi na sana sana nani? Ungesema wewe tungeonana. Sana sana. Mimi nikwambie ukweli, wakati niligundua hii maneno, siwezi kubali pesa iland kwa mikono yangu iende kwa tumbo, never. Hiyo nilikataa. Ikikuja lazima ipitie mahali kwanza izaane. Siwezi kubali. Heri nikae njaa wiki iishe, hii pesa izaane. Juu sijui next ni gani, sijui mvua hiyo ingine ni lini. Sasa hii Kenya tunaishiki kulia kiangazi, kiangazi, tunaishi kulia kiangazi. Hii mvua yote imenyesha. Imagine tunaenda kufundishwa na Israel vile tunafaa kulima. Na mnasema shetani, tigoma ni motwe. Ni hii iko na kasoro. Israel yote ni jangwa, the entire country is a desert. From juu kwenda chini. Nchi yote ni jangwa. They are number one producers wa matunda dunia yote. Ukraine wako na season moja sababu kuna snow. So wako na winter ndefu sana. Ukraine kuingia vita tu hivi kidogo, dunia yote imeenda njaa. Why? They are number one producer wa ngano dunia yote. Kenya. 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 Oh, nchi yangu Kenya. Yule mtoto wa shairi aandike ingine. Nchi yetu Kenya. Twarogirwo no. Wewe utauza maziwa mpaka lini? Science gani ya kuuza maziwa mpaka una retire? Una retire ukiuzia watu maziwa mpaka uoni, unawekea maji. We uliandikwa kuuza maziwa, uuze miezi kidogo ujue vile inafanyagwa. Na wewe ukafanye. Ambia mwenzako hata wewe enda ukafanye. Niĩ ndũngĩnyandĩka ati 10 years. 10 years. Uniandike 10 years. Hata serikali siwezi taka. Ninijue mnafanyaga aje. Mimi wale wanajua. Nikikuita kazi ukuje hapa nitasimama hapo ukifanya. After umeenda sitakuita. Haya. Sini Kafiro ni ukweli? Sasa anakuja ananiuliza, kwani umepewa akili aina gani? Nakwambia si kupewa, ni kutumia. Usingoje kupewa akili, unazaliwa nayo, tumia. Oi. We, tumia hii. Hii yako hii. Ulikuwa umeandikwa kushona nguo. Saa hii unashona zako. Na kama kuna mtu anashona nguo, hey, huyu hata hii ni yeye ameshona. Wewe mbele mudu. Niliona anashona za wadada na ameoa, sawa? Lakini enda akushonee. Kama muhindi, muhindi hiyo ndio kazi yake. Atakutafuna kama miwa.
Anakutafuna, anatoa, ana confirm kama iko na, anarudisha, anafinya. Ukifika 9, ukifika 60 70 hapo anasema Mutiso, wewe hapana, beba simiti vizuri, wewe toka kwenda Ukambani. So unatoka unaenda Mutiso, Mutiso wote wanakuwa hapo, unaenda Ukambani. Ukifika home, choo ni ya gunia. Ha? Juu kila muhindi anakupea ni ya tumbo. Kama ni akili hata wewe tumia. Omera, hebu hata wewe mwaka huu fikiria. Si wakulipage hapo hiyo pesa wanakulipa. Hata wewe sasa kunyenyekea iishe. Ujikakatie. Mimi nimekataa akili yangu kutumiwa. Nimekataa, lazima iniletee kitu. Unasikia boss anaambia yule, anamwambia aje? Anamwambia kutoka ukuje hapa kuna kitu uko nayo. Mambo yangu inaenda vizuri. Atawaitaka atoke hapo. So ni nani ataamua kwenda? Ni wewe utafika mahali useme kama niko na kibali kinafanya huyu aendelee, nafanya nini kwake? Si yeye atafuta kibali yake. Aya, aya. Ilichukua Jacob 20 years kugundua ni yeye anatajirisha. Things are getting serious. Ukiona tumeshuka hapa sasa mambo ni magumu, ni sasa iko serious. Ilimchukua 20 years kugundua. Ndio akakuja akauliza Laban, we Laban, kutoka nikae na wewe vitu zako zinaongezeka. Niye dire kedo. Sina kitu 20 years. Anamwambia na mimi nitatafutia watoto wangu lini? Ha? Ukaage hapo tu ukifungulia watu gate ndio waingie wakalale. Alafu asubuhi uhakikishe hujalala ndio uwafungulie watoke. Kuwa watchman sikatai, usipitishe hapo mwaka moja. Hata wewe enda ukafungulia, hata kama utatengeneza kiugo, ufungulie yako hivi na bibi yako, funguaga. Lakini mwambie nimekataa kwa kuishiki kwa milango ya watu. Wewe unda hata kama ni ya kuwekaga mahindi. Lakini unaambia bibi oka fungua. Anafungua, unaingia, unachungulia, unatoka, unaambia tuna practice. Tuna practice. Hii maisha ya kuishiki kufanyia watu hapana. To the point. Wapendwa, si mapenzi ya Mungu akupatie kazi ukufia hapo. Unachukuaga hiyo mshahara, unaambia Mungu acha nijifanye sijalipwa miezi 3. Unaifinya, unahakikisha ukufi. Unakula leo maharagwe, kesho maharagwe, lakini after miezi 3 hutaikula hiyo maharagwe tena. Tumia hii na wachaneni na Biblia mingi, samine ke wadorogwo. Wachaneni na Biblia mingi, scripture mingi, lakini hatufanyishi kazi. May you go out there and begin to prosper. It is the will of God that we will prosper spiritually, but also prosper materially, physically. Maisha yetu inafaa iende mbele. Kanisa za kiroho kila kitu ni tohoye, tohoye, tohoye. Hii kuhoya, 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 mwishowe mnageukaga waganga. Sasa maombi bila chakula ni utajikuta shakahola. Haya, wewe cheka tu. Sasa pastor, niambie how to get practical about these things. Wachana sasa na neno mingi, turudi kuwa practical kidogo. If I am earning that 1,000 shillings, first thing, I'll move to a small house. Start there. Turn to your neighbor, mwambie wacha kujivuna na nyumba huwezi lipa. You move to a small for a short while. Save, save, save. Hiyo pesa ya pizza, kama uko na uwezo wa kukula pizza 5 ama 4 ama hata 3 kwa mwezi, uko na pesa ya kununua ndama ushago. Na ndama haikulagi mchele, ndama haikulagi pizza, ndama ifunikagwi blanketi, ndama ilipiwi school fees, inaamukaga inakula nyasi, vitu zinamea na ishikiliagwi ndio ikue. Ati oi kula to, si ndama si mtoto ati shikilia ati kula tafadhali ndio ukue mkubwa utoe maziwa. Hapana.
Unaiacha huko kichakani. Praise God. Pastor, na kama hatuna kwetu, hakuna mtu ana kwao. Kama hamuna kwenu ya ng'ombe, uko na kwenu ya huku. Hebu enda utafute. Kama una earn mshahara, usiweke yote kwa tumbo na landlord. Landlord is the most thankless person on earth. And may everyone become a landlord at some point. Lakini they are thankless. Hata akuhurumie. Favor kubwa anaweza kukufanyia ni kukusamea ile pesa umeshindwa kulipa ukienda. Hawezi kuambia huu mwaka peke yake umeniletea 200,000. So it is not an investment. Paying rent is a loss. Count it a loss. Twende home. Twende home. Shule ni shule. Iko sawa? So you should first of all cut on your expenditure. Make sure nusu ya mshahara yako haiendi kwa mambo haitakurudia. Rent haitakurudia. Food ni ya choo, haitakurudia. So whatever you eat, bora tumbo iko full na hauna kwa shako, you are okay. No nginya, hey, lazima tukule nyama, lazima tukule nini? My friend, kuna siku unaamuaga hii ni wakati hakuna nyama ya kukula. Hata kila siku nyama ya dhao, nyama ya dhao. Hata simba hakulagi nyama kila siku, kuna siku ya nyasi. So, mbona wakati nimeanza kuongea ukweli sasa ndio maana mnaanza kuniangalia mbaya. Iko aje nyinyi? Kanisa ya huko tuko sawa? Tuko sawa? Yes. Unaamua starehe zangu zote. Mimi kuna kitu najiambiaga. Nimeingia kwa gari nikiwa nimeweka pesa kwa mfuko. Survey. Nikaweka zile matatu zinaitwa 2930. Nilikuwa nafanya kazi Gikomba. Nilikuwa nauza viatu. Kaweka pesa kwa mfuko. Sasa ilikuwa trouser ya my brother, so ni kubwa kwangu. Sasa mfuko ikasaga, pesa ikaanguka. It taught me a lesson in life. After that, did I die? So mimi najiambiaga hii pesa niko nayo, najiambia imeibiwa. Na imeenda, utatoa mwizi wapi? Will you die? Sasa unajinyima, unasema hakuna mwizi alibeba. That money you invested. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, na muache kusaidiaga watu for free. Sasa nimefungiwa, kumeenda kumeenda. Kaambia, oh, ni biashara gani unaweza fanya? Mimi natakaga biashara ya 50,000. Naambia no problem, nitakuombea. Juu first of all you are not thinking. Unafungiwa nyumba, unataka biashara ya 50,000 itoke wapi? Aya, unafungiwa nyumba ya 2,000, uko na deni imefika 20,000. Unangoja biashara ya 50,000 ishuke kutoka wapi? Lakini mtu akiniambia pastor, nikajapata 1000 naweza uza melon, na kuambia chukua mbili na usinipigie, wacha. Huyo mtu anafikiria, anajua mali hukusanywa kidogo kidogo. Hiyo pesa ingekuwa iliingia hapa, haingekuwa choo. Haingekuwa choo. Sasa pesa yenu nyingi iko wapi? Ulifurahisha watu kwa kijiji ndio wasikie kwa ploti wajue kwako kuna kuwaga na nyama. Unapata aje mshahara ya 10,000 unafanya shopping ya 7,000? Kama maisha imekuweka kiwango ya kwenda kwa mama pima, enda upime. Mwambie nipimie ile sukari yenye inatoshea mshahara yangu. Kuna ya 20. Kama hakuna strong tea, ijaiua mtu. Hello? Sasa kuna watu saa hii wameng'ang'ana tu na ile shopping walikuwa wanachukuaga mbeleni. Sasa unasukuma kilo 4 ya sukari watoto wakalambalambe kwa nyumba, na boss na yeye hajasukuma mshahara ikuje kulambalambwa na watoto. Hii kanisa ni gani tena sasa? Hebu tupumue tena. Ni kama shosho yako hataki usikie, lakini wewe sikia tu, hata yeye anangoja msaada yako. Yusufu akasema, Toeni wanyama wenu nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu kama fedha zenu zimekwisha. Wakora ndũrĩ mbeca ai kĩrehe ng'ombe. Tuendelee. Usiniombe pesa. Kuja uniambie pastor, leo nimeamua nataka kuosha kutoka pale mpaka pale. Unitafutie pesa ya biashara. Hiyo nitakwambia shika my brother. Enda, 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 enda. Lakini si uende after, before uoshe, uoshe tukiona. Gharamia. Ambia mwenzako ujifunze kugharamika. Na sorry and I have nothing personal. Wale watu wanakuwaga maskini mwisho wa maisha ni watu walikuwa wameandikwa mishahara. Juu by the time serikali inakuachilia, haujui anything else. Unajua tu ofisi. The time serikali inakuachilia unajua tu chokaa. Hakuna kitu kingine. Sasa unakuja kurealize saa hii wale walimu wenye wako wanaongea lugha tofauti na ile wewe ulikuwa unaongea. You become useless, you become obsolete. Lazima ung'ang'ane. Ukipewa kitu na Mungu hivi, usiwahi kitumia kama chakula. When God gives you money, stop using it as food. Tafadhali, wacheni kuishi fua. Hii miaka uko nayo yenye imenona saa hii. Na juu Mungu aliniambia, Roho Mungu aliniambia fundisha watu juu nakuja kuwabariki. Lakini wajue kuna miaka ya shibe na kuna miaka ya njaa. Nikiwabariki wajue kuinvest kwa ufalme. So Sunday nitawafundisha kuhusu investing in the kingdom. Are we together? Si kuinvest Shakahola, investing in the kingdom. Si kwa nyumba ya Pastor Karen. Investing in the kingdom kama Tabitha, kama na Cornelius. Investing in the, hiyo niliambiwa nifundishe, so hiyo sina uoga juu nikiambiwa nifundishe mimi najua hata kama mumekoniwa wewe utanisikia. Sijakwambia ununulie pastor gari ama shopping ya pastor, hiyo ni kuinvest kwa tumbo ya pastor. Ukiinvest kwa ufalme mwishowe utavuna. Number 2, kama wafundishe ndio wajue kuinvest kwa wazazi wao. Jua kufanyia mzazi. Ujue leo umesimama kwa sababu ya maziwa ya mama yako. Leo umesimama ni jasho ya fadhe. Sasa itabidi urudishe mkono. Hiyo ndio investment ya watoto wako kuja kukusaidia wewe. Lakini usiposaidia wazazi leo, hata usaidie pastor mpaka mbinguni, watoto wako watatolewa mzigo kabisa. Watakuwa wanakusikia wanakuambia hatuko Nairobi, tulihama. Watakuwa wanakukatia simu. So fundisha watu wako wajue kuinvest kwa wazazi. Number 3, wajue kuchelewesha starehe. Ndio hiyo neno nimewapatia, chelewesha starehe. Aki nikikukuta na pizza tatu na ninajua mshahara yako, sitakusalimia. Nikikuta pale Chamalelo ati uko na pizza na kuku nne, saa hiyo mshahara yako ni ya house help. Umeenda kuonyesha wasichana wengine vile uko na uwezo. Unataka Sunday zote ukujage na nguo mpya na unakomboa nyumba. Hebu vaa ile uko nayo. Hebu ambia mwenzako kwa sasa vaa ile uko nayo. Haujui kuna siku ya mtumba. Haujui kwa maisha kuna siku ya mtumba. Kuna siku ya kuweka kiatu kiraka. Ndio uavoid kuishi kuweka kiraka miaka yote. Kuna kipindi cha kuweka kiraka. Nisipohubiria hii nitakuwa nawadanganya. Let me tell you the truth, this is life. Hata hawa wanapiga makofi. Hawa niliwaambia. Si ati juu unajua nyinyi watu wa kunyoa, mtu wa kinyozi, mtu wa salon, mtu wa mjengo hawajisaidiagi. Na si shetani. Watu wa mjengo inua mkono juu. Kama whether ni fundi wa mkono, wa miguu, wa fundi, inua tu mkono juu. Fundi yeyote yule inua mkono juu. Mnajifanya. Kama umeifanya mjei, inua mkono juu. Nikiwaongoza mimi am a qualified fundi. Weka chini. Salon. Salon.
Ni nini? Kwani mikono ni ya jirani? Si uinue, ni kama anaogopa jirani aone mkono yake aitishe. Fanya hivi. Watu wa kinyozi. Kinyozi, soko, soko. Hao wengine ni watu wa juu kabisa, wengi hawana kazi. So hao wengine ni wa shida inakuwaga hii. Na watu wa kuuza mashamba. Kwanza hao wanauawa na madeni. Juu unaenda unaona kadil kataingiana hapa nitakula 50K. Unaenda unachukua deni ya 50K unafurahisha familia. Alafu kadil kanaanguka. Sasa na hiyo kazi iko hivi, leo ndio utapata 200,000. Leo unaangukia 200,000. Kichwa yako iko ambii, hii ni mvua na kuna kiangazi. Una kutoka hapa unahamia nyumba ya 50,000. Alafu unanunua TV ya 65 inches. Alafu unasema mimi nauzaga mashamba. Kwani mashamba huuzwa every day? So hiyo siku umeuza moja, hey, tumia hiyo utoke kwa shida. Most wajenzi wengi hata wale walijenga KICC hawana nyumba. Hawana nyumba. Shida inakuwaga ni hii. Unakulaga za leo ukiwa uko hapa unakulaga za leo sababu unajua kesho kuna ingine. Sasa unasahau fundi wa mkono anaumiaga. Unasahau unaweza anguka kwa hiyo mjei. Ukajalala kwa nyumba only 1 month. Madeni peke yake sasa yenye iko hapo huwezi jisaidia kwa maisha. Tafadhali, tafadhali. Maisha ni wewe utashape vile unataka ikae. Begin saving. Kuku moja tafadhali ushago kakiwa kakifaranga ni pesa ngapi? Madhe ako hai kama umebarikiwa, kama ako hai. Badala ukienda kununua pizza, toka nje tena, jiangalie. Ujikumbushe mimi na pizza. Mimi na uvuke hii duka ingine iko hapa, ununue mandazi ngapi? Uambie tumbo nyamaza. Unga ni unga ni unga. Kula ya 20. Saa hiyo hiyo tumia madhi. Mwambie hii 2000 nimekutumia, nitafutie vifaranga kama 10. Weka hapo. Vifaranga 5, weka hapo. Ukipambana na maisha huku after miezi 3 anakuambia we na kuku zako zimetaga. Ukitembea hivi tena school fees imetokea, unaambia madhe saa hii kuku ni pesa ngapi? Anakuambia mwera ni 800. Jogoo ni 1200. Unaambia buza zote unitumie, anakutumia 24,000. 24,000 ilikuwa pizza siku moja. Ilikuwa pizza one day. Hallelujah. Saa hii ukienda Githunguri wanatupa ndama za ndume nje. Juu hawatakagi kulea, juu ni hasara. Unanunuaga 4,000 na 5,000. Huyo ng'ombe ukikaa na yeye 1 year, 1 year na akuli mchele, akuli nyama, anakula majani ya Mungu. Huyo ng'ombe after 1 year ama 1 year 6 months utamuuza between 70 na 120,000. Kweli ama uongo? Kweli, ng'ombe wa nyama. Sasa na wewe unangojea siku moja umeomba bosa kuongeza mshahara ya nini na ile uko nayo bado utumii. Nimewapea some very practical things. Kijijini si ukomboe kashamba. Kwani mahindi ukiweka mahindi itamea ile uliweka ama itatoka ikiwa zaidi? Kama uko na kamshahara enda chukua loan, weka gari kwa barabara. Wacha mwingine afanyage nayo, wewe kaa kwa ofisi, lakini unajua you are not eating your salary. Stop eating your salary. Your salary is not bread, it is seed. Ifanyishe kazi. Please fanyeni mambo. Wakaleta wanyama wao. Kwa hiyo hebu tumalize tu maybe mpaka verse 26. Nitasoma tu kwa haraka kwa kufululiza. Sikiza, sitaeleza tena. Endelea 8.
Wakaleta wanyama, rudi 17. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi, sorry, badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Tuendelee. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili. Shida iishagi, shida iishagi. Shida ni kitu permanent. Hata Yesu aliambia wakati Mary Magdalene alimwagia mafuta, Judas akasema hiyo mafuta ingeuzwa tusaidie maskini. Yesu alisema maskini mtakuwa na wao siku zote. Hakuna siku shida zitaisha. Unatokaga moja unaenda ingine. Point ni kujanjaruka, ujue kushinda shida. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na hata wanyama wetu ni mali ya bwana wetu, ushachukua zote. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu, ili miili yetu na nchi zetu. Yani wakasema tumebakia mwili tu, tumekupatia everything ndio tukule, imebakia mwili tu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Isifike hapo mpendwa, mahali penye unaambia watu mimi nimekuja nichukue tu, hata kama ni kuchongea waru. Isifike hapo. Saa hii uko na nguvu, fanya kitu. Lazima ufanye kitu. Tumeelewana? Sio kila wakati biashara ya kuuza maji itakuwa biashara. Alipoanza KDF aliuza ni kama ni yeye pekee. Saa hii nani anakula KDF? Nani hapa anakula KDF? Nani hapa umekula KDF leo? Lakini kuna siku KDF ndio ilikuwa breakfast. Kama angetokea wakati wake, wewe jua wakati wa kutembelewa kwako. Jua wakati wa kutembelewa kwako. Tutumieni fursa tuko nayo leo. Pastor wengi hawatakwambia, but mimi nimeitiwa ukweli. This is the life we are living. Pray or not, you'll encounter two seasons in life. Miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya shibe. Tuendelee. Unaona inafika mahali wanajipeana wao sasa. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri. Ikawa shamba zote Misri si za watu, zote zikafanyika ni za mfalme. Sasa watu wakilima, unalima kule kulikuwa kwako, lakini unalima unapelekea Farao unapelekea Farao a fifth of yani kama umevuna gunia 5, moja ni ya Farao, lakini mbegu ni yako na ni wewe umelima. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha hao watu, akawaweka katika miji tangu upande huu wa Misri hata upande huu mwingine. Akawatoa wote, akachukua shamba, akawapeleka wakakuwa masquatter. Ila nchi ya makuhani hakuinunua. Ruka huu mstari. Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo nyinyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi. Farao ni, sorry, nani, Yusufu ni mwerevu. After kuwanyang'anya mashamba, alafu anawaambia kile angewaambia mwanzo. Anawaambia sasa shikeni mbegu, munipandie kwa shamba zenu. Hiyo mshahara mnapewa nyinyi. Unaona hiyo mashamba mnauzaga once in a long time ni mbegu. Joseph is wise. Anawaambia hiyo shamba nimeshanunua, sasa shikeni mbegu munipandie, na nitaangalia ikienda kumea hivi kuvuna, niko hapo. Ukivuna anakwambia moja ni yako, moja ni yangu, moja ni ya Farao. Mumeona maisha nyinyi? Haleluya. Hebu shout haleluya, akili irudi kanisani. 1 2 go.
Hivyo good. Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo nyinyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ndizo hizi, endeni mpande kwa hiyo nchi tu. Juu nyinyi hapo nyuma niwauliza swali. Wacha ni kuswitch off. Let me ask a simple question. Hii mbegu anawapea leo, si bado ndio alikuwa anawapea ikiwa chakula, alafu wanampea ng'ombe? Mbona hawakupanda? Mbona hawakupanda? Juu wao walikuwa wanaangalia tumbo, hawakuwa wanaangalia kesho. Sasa walikula. Naye mwishowe after kuwanunua akawaambia, sasa hii si yenu, hii ni mbegu nimewapea munipandie. Juu nawapeaga munakula, hii nimewapea munipandie. Yusufu, itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya tano na sehemu nne zitakuwa zenu wenyewe kuwa mbegu za nchi na chakula chenu na chakula chao waliomo nyumbani mwenu na chakula chao watoto wenu. Tuendelee. Wakasema, umetulinda hai na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Nimekataa kuwa mtumwa. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri mpaka leo, ya kwamba sehemu ya tano iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Nitawafunza Sunday ni kwa nini nchi ya makuhani haikununuliwa. Makuhani ni wale watutumikia Mungu. Revelation chapter 5 verse 10, kwamba Yesu ametununua tukafanyika makuhani. Watutumikia Mungu hawafai kuwa watumwa wa watu. If you are serving God in truth, you are not supposed to be eating huruma ya watu. Hallelujah. Praise God. Na ndio neno linasema we shall be the head and not the tail. Nani atakuja Sunday? Oh. Praise God. Sasa hapa kuna mahali umeona akiitisha certificate. Sasa hapa wasomi na wale hawakusoma wote walijikuta wameuza mashamba yao. Lakini watu werevu wataishi. Ni neno linasema a man who does not provide for his household is worse than an unbeliever. Kwa hivyo Mungu anajua kila mwanaume ako na uwezo wa kutoka nje arudi na unga somehow, na si ya kuiba somehow. Wewe kosa kazi, pata kazi, lakini mwanaume ako na uwezo atoke hivi. Hata mimi nakumbuka nikiuza viatu Gikomba, juu biashara nimefanya mingi sana. Nakumbuka juu Gikomba kukinyesha inakuwa kama sewage, inajaa. Wale nani ameifanya Gikomba ama umeingia Gikomba unajua vile kuna kuaga kukinyesha. Sasa wale majamaa walikuwa wanatubebea mizigo asubuhi. Unamlipa 10 bob kwa gunia. Anaokota, anaona amefika 300, 400, anaweka kwa mfuko. Anachukua sponge na mkebe ya maji na jiwe. Anaenda anaketi stage ya matatu. Anangojea uchafuke. Alafu unakuja 10 bob kupanguziwa kiatu. Huyo mtu amekukula mara tatu. Ni yeye amesponsor mama wa chai, ama mama wa chai ni bibi yake. Kwa hivyo atakukula pesa ya chapati na chai, akubebe gunia, akukule, alafu aende pale akungojee stage, akuoshe miguu. Wewe ukienda nyumbani ameenda na 700, ameenda na dhao wakati huo 204, 205, 206 huko. Yeye anaenda na pesa nyumbani. Na nyinyi mko hapa ati hakuna kazi. Wewe ambia mwenzako kama umeoa bibi wa kukula, wewe ulipotea maisha. Na kama wewe ni mwanamke wa kuishingi hapa kuambia mzee, le nyama, le nyama. Kuna siku mzee atakufa na wanakufaga wanaacha mabibi kama ujui, hatuishiki milele. Wanaume juu ya ugumu wa maisha tunaachaga mabibi. Kweli ama uongo? Saa hiyo utaitisha nani nyama? Sukuma mzee mununue ploti. Hayai. Hebu ukia mtu wako hapa mwambie sukuma mzee kama na mwambie hata ile siku ataolewa mwambie sukuma mzee. Mununue kaploti.
Aki kama uko na bibi wa tumbo, kuisha wewe. Kuisha, kuisha, wathirire tene. Uliisha kitambo. Aki sweetie, ndio nijua unanipenda, twende pizza. Sikupendi, kwenda na pizza zako na huko. Kaa na huko. Kwenda na huko. Kama unataka tukule ujana wangu leo, alafu ile siku yenye sina ya pizza unitupe nje utafute mzee hapo mwenye ako na kitambi alitafuta mali. Hapana. Tutafuteni vitu leo na muache kungojea Mungu ati atafanya kitendo. Kitendo kigani? Ati Ngai nĩegwĩka kĩũndũ, nĩegwĩka kĩũndũ mũini, nĩegwĩka kĩũndũ, no eka kĩũndũ thaa ici. Thikĩrĩria ngwĩre, akifanya hiyo kĩũndũ leo, wacha hiyo kĩũndũ, usingoje kĩũndũ kingi. Ama amunielewi? Mungu akifanya kĩũndũ leo, usingoje kĩũndũ kia pi. Hiki kia kwanza hiki. Tokea. Fanyeni mambo muamke kwa maisha. Ukiipea ya, na kama umeoa bibi anakwambia nguo mpya kila siku, nywele mpya kila siku, pizza kila siku, tafadhali hebu enda na kwa wazazi wake. Mkae chini. Mwambie ulinipea kisiagi kwa nyumba inasiaga vitu zangu. Hapa iko shida. Kwanza kama wewe ni kijana miaka yako saa hii huna kitu kwa hii dunia na umeoa kisiagi. Umeoa kitu inafyeka vitu. Wacha watu waone sina wivu, lakini tembea bila wivu, siku moja kuwa na permanent. Wacheni maringo ya maisha. Saa hii kaa ngumu, kaa ngumu, kaa ngumu saa hii. Hadi umepata kazi ya kwanza ya 60,000 unaishi 2 bedroom ya 25,000. You don't have this. Hakuna rent should never be more than 30% of your income. Never. Usikubali. 30% of your income. No, gawa mara tatu. Tafuta nyumba juu iko, ziko za hiyo kiwango. Maisha iko hivi. Ukajakaa na mtu analala njaa, njaa inakuwaga nomo juu uko na waku encourage. Ukikaa na mtu mwenye anakunywa supu analala, utakunywa supu miaka yako mpaka ile siku mtaachana na huyo mtu. Juu inakuwaga ni jirani, nimepata kanyumba hapa. Kuja nikusongeeko tuanzeko maisha. Anakuja mnaanzeko maisha. Mnaanzeko maisha, lakini 10 years later bado mnaanzeko maisha. What were you doing in Nairobi 60 years? Mlianza kusongeana na kutiana moyo katika shida. Kanatia, msidanganyike na maisha ya Nairobi. Kuna kesho.